Mashabiki wameanza tena kumwekea vikao Tanasha Donna. Tulikuwa tunajua yameisha, lakini kumbe bado ndio kwanza mapema na ndio kwanza yameanza. Of course tulishaanza kuzoea muonekano wa sasa wa Tanasha mara baada ya kufanya surgery kama ambavyo wengi wanafikiria ya lips. Kuna kipindi alienda kubadilisha lips zake, lakini akatoa ufafanuzi kwamba ni kitu tu ambacho amekiweka na pengine unaweza usimuelewe sasa hivi, lakini baada ya muda mfupi ama baada ya muda mchache utakuja kumuelewa. Na ni kweli alivyomaliza ile treatment akawa sawa tu lips zake, akawa anafanya maphotoshoot nini, watu wakasema ah, kumbe mwanzoni tulikuwa hatukuelewi, ila kwa sasa tunakuelewa. Lakini kuna picha ambayo ameishare, yes, ameishare masaa machache yaliyopita kupitia kwenye Insta story yake bana, kutuonyesha lips zake ama muonekano wake. Watu wanajiuliza, ina maana Tanasha ndio kweli sasa hivi uko hivi ama hii picha ni ya kipindi kile kabla haujapona vizuri mara baada ya kubadilisha muonekano wa lips zako? Wengi sana wamemsema, wengi sana wameshindwa kumuelewa kabisa na kusema da, yani bora hata ungeacha tu vile vile, mdomo wako ulikuwaga mzuri. Unajua kabla ya kubadilisha lips Tanasha alikuwa na lips fulani vikubwa kubwa. Sasa ukiwa na lips kubwa tena ukaja ukaziongeza ukubwa, wewe mwenyewe unaelewa itakavyokuwa. Mpaka wengine wanamtania sasa hivi, wanamwambia au ulitaka kufanana na baby daddy wako, ulitaka kufanana na Diamond Platnumz Tanasha, ama ni kitu gani kilikusukuma wewe kufanya hiki ulichokifanya? Kwa nini basi usingedili na chini tu huko, ukaubadilisha tu muonekano wa chini huko kama ambavyo ulifanya surgery bana ya kuongeza shape nini, sasa hivi unaka umbo fulani hivi namba 8, unaka shape kazuri. Kwa nini basi usingedili huko tu na umependeza mwenye kuliko tena kuharibu sura hizo lips na kadhalika. Maneno mengi sana ametupiwa Tanasha Donna, nitakupitisha kwenye comment, lakini wengine wanasema du, bora hata Diamond Platnumz amekimbia huku kote kwenda kwa Zuchu, kwa sababu sasa hivi tungekuwa tunamnyoshea kidole hata yeye kwamba unamruhusu vipi mwanamke wako kufanya surgery za namna hii. Bana, kwa sababu navyoelekea Diamond ni mtu ambaye hapendi mambo mengi, na ndio maana pengine alishazisoma tabia za Tanasha mapema sana kwamba ni mtu ambaye hajikubali jinsi alivyo. Unajua unapokaa na mtu ndani miezi mitatu mitano unamfahamu in and out. Yaani unamfahamu kabisa kabisa kwamba huyu baadaye atakuja kunisumbua au hizi tabia hizi baadaye zitakuwa hivi. Kwa hiyo mwenyewe kama unajifahamu vizuri kwamba hiki sicho kitu ambacho nakitaka kwa maisha yangu, basi unaamua tu kujiweka pembeni. Na ndio maana sasa hivi Diamond Platnumz ametulia zake na Zuchu tuli. Ametulia zake na Zuchu kwa sababu Zuchu si mtu wa mambo mengi, ni mtu ambaye anajikubali kweli kweli. Ukijaribu kumtazama kashepu kake kale, wala hawazi kwenda kufanya surgery, licha ya kwamba ni kweli ukijaribu kumtazama mtu mwingine anaweza asielewe, lakini ndivyo alivyo, anajikubali, ndivyo ambavyo ameumbwa. Ukimwona ameenda kufanya kitu chochote kile, basi jua ni mazoezi kwa ajili tu ya kuweka mwili wake sawa, kwa ajili ya kukaza nyama yeye kama msanii awe stable, lakini vile vile kwa ajili ya kukaza tumbo pia, bana asiwe na kitambi na kadhalika. Na uso wake mwenyewe anautengeneza vizuri tu, anakuwa soft na sio kujichubua. Na hata nywele ni mtu ambaye hana makuu. Ukijaribu kutazama kucha za Zuchu haukuti hata siku moja zimebandikwa ama kupakwa marangi rangi, yani hina. Lakini ukiachana hina na muda mwingine utakuta kucha zake Zuchu ni plain kabisa, hajazipaka kitu chochote, lakini pia ni fupi. Sasa huku pengine huko ndio mambo yanazidi kuwa mengi jamani. Hii picha ya Tanasha imewaweka watu kikao, yani watu imebidi sasa wakae wajiulize kwamba hili jambo limekuwaje. Kupitia kwenye Insta story yake Tanasha ameweza kushare hii picha ambayo inamuonyesha akiwa na hizi lips ambazo unaziona hapa, lakini pia amezipaka sijui ndo shadow sijui ni lip shade nyekundu, zinang'ara kweli kweli, zinameremeta kweli kweli. Ukijaribu kuziangalia ama ukimtazama kwa haraka haraka unaweza ukasema huyu sio Tanasha ambaye tunamfahamu, ama huyu sio Tanasha ambaye tumemzoea, unaelewa. Sasa yeye Jay Udaku aliweza kushare hii post then akaandika, nampenda Tanasha lakini lipsi zake za mwanzo zilikuwa nzuri tu, wala asingezichokonoa ama kuziharibu, angedili na huko chini lips angeziacha. Yani kwamba tu Tanasha yani anampenda. Unajua kitu kikishapendwa kikawekwa tena kasoro, lakini yani kikawekwa na ulaki, ni jua kwamba kweli kuna namna. Kwa hiyo anasema mimi nampenda Tanasha, Tanasha nakupenda wewe, lakini sasa yani ulivyokuwa vile muonekano wa mwanzo ulikuwa mzuri tu, yani hizo lips zilikuwa ni nzuri, wala usingegusa chochote. Na kweli wengi sana wanamsifia Tanasha kwa urembo, alikuwa akimsifiaga, wanamwambia da, yani ukiachana na Hamisa, ukiachana na nani nani, wewe ni mrembo Tanasha, lakini sasa hivi je, watu watamsifia tena Tanasha ama ni vipi? Sasa mara baada ya hilo kuwekwa kwenye kikao, comment za waja ni kama zifuatavyo. Sijajua na wewe pia kwa hivyo unavyomtazama Tanasha na huu muonekano wake wa lips kwa sasa unakuvutiaje? Na wewe ni miongoni mwa watu wanaosema bora angebaki vile vile, ama kwako unaona ni kheri alivyobadilisha na kuwa hivi kwa sasa? Unajua vile maisha mtu apangiwe. Wewe ukilala, ukiamka, ukijisikia kuwa hivi basi unakuwa, as long as pesa ni zako, mawazo ni yako, hakuna chochote kile ambacho kinakushauri ama ni vipi, basi ni wewe peke yako unaweza ukajifanyia kile ambacho unakipenda. Ehe, kwa hiyo unaweza ukatuambia kwa upande wako Tanasha unamuonaje au hii imekaaje? Huyu alicomment akasema alitaka afanane na baby daddy. Ni kwamba Tanasha alikuwa anataka tu afanane na baby daddy wake. Mwingine alicomment akasema tatizo, all beautiful stars want to look like Disney villains. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba nimelia sana. Mwingine alicomment akasema kama bundi kichaa, yani kwamba Tanasha, yani huu muonekano wake sasa alivyojifanya hivi amekuwa ni kama bundi hivi. Mwingine alicomment akasema kwamba wewe ni wewe kwani kwa siku anyway. Mwingine alicomment akasema kwani hii mdomo ina dhoruba gani? Kwamba ni huu mdomo wa Tanasha Donna una dhoruba gani? Mwingine alicomment akasema kwamba umesema kweli. Huyu anasema kama kang'atwa na manyigu. Ni kama kang'atwa na nyigo. Wanasema utadhani amelamba pasi. Ukilamba pasi mdomo unakuwa unabata hivi, yani ukiungua. Ndo ameandika hivyo. Mwingine alicomment akasema amekuwa kama kaumwa na nyuki, mibaya mfyu, kamsonya pale, ambaye ni Tanasha ni kama umeng'atwa na nyuki, midomo imekuwa ni mibaya kweli kweli. Huyu alicomment akasema nikajua ni mimi tu ndo sijaelewa alichofanya, kama analia. Kwa alikuwa anajua ni yeye peke yake. Mwingine anasema hajapendeza kwa kweli. Lakini mwingine alicomment akasema alitaka fanane na mzazi mwenzie, sio mbaya. Yaani kwamba alitaka fanane na Diamond. Unafahamu Diamond ana lips fulani hivi, ana midomo ama ana midomo fulani hivi mikubwa mikubwa. Mwingine alicomment akasema ukiachwa na Diamond lazima uongeze lips au makalio. Amini kwamba mara ubane tumbo, sijui yule mshikaji ana nini. Yaani kwamba ukiachwa na Diamond. Kwa hiyo tuamini kwamba hata Zuchu akija kuachika basi lazima atahangaika. Na ni kweli kujaribu kufikiria Zari mara baada ya kutoka kwa Diamond ndo akaanza mambo yake ya masajari kupitiliza. Lakini vile vile Hamisa Mobetto tunamuona namna ambavyo sasa hivi alivyo, licha ya kwamba anakwambia ndivyo alivyo, yani hajafanya surgery zozote. Tanasha naye papo akaangukia huko huko. Sasa je, Zuchu atapona kweli? Anakwambia yani ukiachana na Diamond lazima uongeze lips au makalio. Amini kwamba mara mtu abane tumbo, mara sijui afanye nini. Yani sijui inakuwaga ni kitu gani. Mwingine alicomment akasema kwamba sijari imeenda ronge. Yani kwamba huenda alitaka afanye kitu kingine alafu kikatokea kitu kingine. Unafahamu matokeo ya surgery muda mwingine yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo. Mwingine alicomment akasema kwa kweli kawa kama chuchunde. Mwingine alicomment akasema kimekuwa kibovu ila Mungu huyo. Mwingine alicomment akasema ila sijui alihangaika nini. Yani kwamba sijui, yani hajui Tanasha Donna anahangaika nini na haya mambo anayoyafanya. Wanasema ke lips ka kitumbua kilichokosa mafuta. Yani haya yote ni maneno ya waja kwenda kwa Tanasha, yani kwamba lips inakuwa kama kitumbua kilichokosa mafuta. Wanasema ila wadada wa kizazi hiki jamani, sijui Mungu awape nini ambacho hawatakifanyia modification. Da, wewe anasema mdomo kama amekuwa kama mdomo wa nguruwe mwe. Haya jamani, hizi ni comment za watu. Kwa kweli wengi sana tulisha sahau ya mambo kwa sababu Tanasha tunamuona wa kawaida tu sasa hivi lips zake. Yaani ni kama tumeshazizoea, lakini sasa hii picha ndio imezua gumzo kuona kwamba Tanasha ina maana kumbe siku hizi ndio upo hivi. Ama hii ni ya zamani pale ulivyokuwa unaanza, ama ni kuna muda huwa zinakuwa hivyo, ama ukizitengeneza ndo zinakuwa vizuri. Hebu achilie comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.